Saizi siku ya leo nakuja kufundisha mafunzo ya program moja ya Microsoft Office Word, namna ya kuanza kuifungua na namna ya kuanza kuandika, kuchapa. Naomba unifuatie hatua kwa hatua. Kwa kwanza utaenda kwenye kompyuta yako, utabonyeza home button au utaenda kwenye start window pale. Kisha bonyeza start window itafunguka menu kwa wale wanaotumia Microsoft Windows 10. Sasa ukishafika hapo utaona pembeni hapo kuna orodha ya program. Kwa uta scroll kutafuta Microsoft Office. Uta scroll, ukipata Microsoft Office na Microsoft Office. Mimi natumia Microsoft Office 2013. Utagonga kimshale cha chini huko, ukishakigonga kimshale utaangalia ndani program ziko nyingi nyingi. Utatafuta Microsoft Office Word. Hii hapa inavyoonekana Word, utaigonga hapo. Ukisha click kama inavyoonekana hapo itafunguka. Hadi hapo utakuwa umefahamu namna gani ya kufungua. Utagonga hapa blank document, maana kwa ajili ya kuanza, maana utachukua ile blank ambayo haina maandishi yoyote. Gonga hapo. Baada ya hapo ikishafunguka kama hivyo inavyoonekana, utaanza kuandika maneno yako. Mfano mimi naanza kuandika maneno yangu, naandika, tuanze kuandika kama barua kwa mfano. Naandika Fabian Msuya, Fabian Msuya, labda sanduku la posta 25 Dar es Salaam. Salaam. Tarehe ya barua labda tarehe 6 mwezi wa 6 2020. Baada hapo sasa huyu Fabian Msuya ndio mwandishi wa barua kama mlivyofundishwa huko mashuleni namna kuandika uandishi wa barua za kikazi. Sasa namwandikia labda hii barua ya kirafiki au ya kikazi, namwandikia ndugu mmoja anaitwa Michael Tem. Michael Tem. Huyu Michael Tem yeye ni wa sanduku la posta 77 Tarime. Haya, taanza kuandika yahusu. Yahusu, yaani hicho ni kichwa cha barua, kukupa taarifa ya kubomoka kwa kisima. Haya, utaandika hiyo content yako, labda husika na mada, taja husika kimeharibika bika tangu tarehe labda tarehe 1 mwezi wa 6 2020 kwa sababu ya mvua kuwa kubwa. Ni mimi mdogo wako Fabian. Asante. Sasa hapo utakuwa umemaliza, labda utaandika maneno yako hapo chini. Utaandika maneno yako hapo, labda jina lako Fabian Msuya. Msuya. Haya. Haya, sasa hapo umeshaandika. Unaanza kuwapangaje sasa? Naomba mnifuatilie namna ya kuyapanga, kuyaweka sawa. Haya, utakuja utakamata hii anwani ya Fabian Msuya, Utashika, utaweka kasa yako hapo, afu uta left click hold, uta hold wewe utaishikia button ya kushoto ya mouse yako. Baada ya kuishika hapo kama hivyo, baada ya kuwa umeselect kama hivyo, utakuja kwenye hizi tools hapa juu kama unapogusa unavyoona, kuna hii tools imeandikwa align right, utagonga align right kama inavyoonekana hapo. Haya, baada ya hapo, kikawaida hichi kichwa cha habari kinatakiwa kiwe katikati. Kichwa cha habari kinatakiwa kiwe katikati. Kwa hiyo utakishika nacho utaki highlight. Ukisha ki highlight, utakuja hapa kwenye home vile vile, utagusa hapa align center, utaona hii center, utagonga center, utaona maneno yako yamekuja center. Baada ya hapo utakuwa umemaliza ku align kwa haraka haraka hapa. Ukiangalia maneno sasa, labda unataka hii anwani yako hizi ziwe za herufi kubwa, utazikamata zote kama hivi nilivyoshika. Ukishashika hapo, utakuja hapa juu kwenye hizi tools hapa, home tools hizi, utakuja hapa kuna hiki kibatani kimeandikwa change case. Ukigonga hapa change case kwenye hiki kimshale kwa chini, utakuja utaona hapa kuna lower case. Maana lower case utaweka maneno yako madogo, alafu utasema sentence case. Maana sentence case hapa hii yenyewe na yako kwa sentence, maana herufi ya mwanzo ndio itakuwa herufi kubwa kama taratibu za sentence zinavyokuwa. Alafu hii hapa case maana zote zinakuwa herufi kubwa. Ukija hii capitalize each word, manake kila baada ya neno, manake neno na neno inaanza na herufi kubwa. Kwa mfano nikisema hapa each capitalize each word, kwa mfano nikisema hapa utaona Fabian imeanza kwa herufi kubwa, Msuya herufi kubwa, dada herufi kubwa, S E S herufi kubwa, salamu herufi kubwa. Kwa hiyo mimi nataka hiyo yote herufi kubwa, na bonyeza hapo nakuja nini upper case zote maana zinakuwa kubwa. Utaona imebadilika imekuwa kubwa. Hivyo hivyo nitakuja kwa huyu jamaa Michael. Hivyo hivyo nitakuja nako nini upper case hivyo hivyo. Imebadilika. Haya. Hapo sasa tumeelewana. Tools ziko nyingi, utakuwa unaangalia kwa kadri unavyoona, na endelea kunifuatisha, utakuwa unajifunza vitu vingi. Ukiangalia maneno bado yako unaona space zipo kubwa sana. Kwa unachokifanya unapunguza space. Kwa mfano unataka kupunguza space au kuongeza space, unakamata yote maneno, utakuja hapa. Hapa imeandikwa line and paragraph spacing. Maana ukija hapa line and paragraph spacing, hapa utakuta kuna remove space after paragraph. Ukigonga remove space after paragraph utaona imetoka hizo. Au unaweza kuongeza space kwa kulingana na hizi namba. Kwa kila namba ina size yake. Utagonga hapo kama kawaida. Utakwenda utakuwa unapunguza. Utakwenda utakuwa unapunguza au unaongeza kama unavyotaka. Maana namba ikiwa ndogo zinapungua. Asante kwa kunisikiliza. Haya, tunamaliza hapo. Kuna hizi tena tools nyingine hapa, nyingine za pembeni hapa. Kuna hizi bold, italic na underline. Manake ukishika ukigonga kwenye B utakuwa umebold, na kwenye I utakuwa ume italic, maana umeyalaza mshazali maneno yako, na ukigonga U yenye kimseko kwa chini maana ume underline. Hii inaitwa underline, italic, bold. Maana bold unazifanya zinakuwa nzito. Asante kwa kunisikiliza, endelea kunifuatilia vipindi vinavyofuata.